Ya haraka haraka mtu inaweza kaa mpaka saa hii kweli. Mtu ukiongea na yeye kitu ya maana inaenda haraka haraka na inaenda haraka haraka. Sasa nini mbaya na huyu jamaa huyu? Hmm? Mbaya yenyewe, hebu acha nimpigie. Ah, Mbenzi, ni aje bwana? Sasa ile dili ulifanyaje? Si ufanye haraka haraka tumalize hii dili haraka haraka. Hii kitu ni kitu ya maana, ni kitu yaani kila kitu inaenda na saa bwana. Nini mbaya? Eh? Saa hii ni saa ngapi na tuliongea na wewe aje? Eh? Fanya tu vitu viende haraka haraka bwana, watu wafanye kitu kama kitu dakika kama moja mbili hivi na dili saa enda haraka haraka. Sasa wewe una yani tuliongea na wewe aje? Eh? Ah, hiyo saa na hii saa, si unajua saa kila kitu inaenda na saa. Si tuliongea na wewe ufanye tu kitu kama saa 3 saa 4 hivi, hiyo dili saa tulisamaliza. Sasa nini mbaya? Hmm? Ya, hakuna shida hapo. We kuja tu tuongee tufanye hiyo kitu ende haraka haraka tu dakika mbili tatu hivi tusamaliza. Eh? Unajua hiyo kitu ni kitu ya pesa pia. Eh? Fanya tu basi nikuongoje basi. Fanya tu nikuongoje dakika ngapi? Sasa usikae, unajua ukisha sema kaa tu kama mzungu, unakuja tu saa yenye ukisha sema hii ni saa 2, unakuja saa 3, unakuja tu hiyo saa 3 bwana. Eh? Faa haraka haraka, faa haraka haraka basi nikungoje. Jamani. Hii deal inafaa iende haraka haraka, inafaa iende haraka haraka. Eh? Sasa nitafanyaje? Sasa huyu jamaa ile 150 haitoshi na alisema anaweza pata zingine. Pata zingine, hebu nitasikia vile atasema. Sasa kaa akiongeza tu hiyo 50 yenye alikuwa anasema, inaweza tosa hata mimi nitaongeza tu zile zenye tulichukua juzi zile, ongeze na zile zake, hii kitu iende chap chap. Hmm? Tena deal ingine pia tena imeingia. Hmm? Lakini sasa mtu bado anafanya vitu polepole. Hmm? Hebu wacha nipigie yule Saidi. Ah, ni aje rafiki? Ah. Ah, ile kitu inaendelea bwana. Ile kitu inaendelea. Haraka haraka tu utapata tu hiyo kitu imeshaingia. Eh. Eh. Ah, sawa, wacha tu basi niongee na huyu rafiki yangu kwanza ndio tumalize hiyo nini bwana. Nini mbaya? Hiyo deal itaenda. Sawa sawa.
Benz, kata simu. Kata simu. Benz bwana, kata simu bwana.
Ai, ni aje bwana.
Yaje bwana.
Sasa tulisikiliana na yeye aje bwana. Sasa eh,
Ah, wewe usikuwe na pupa, usikuwe na pupa. Unajua story haifai kuwa hivyo haraka.
eh.
Otherwise kimaisha naona uko chonjo siku hizi umeingia hadi madenim bwana.
Ah, tunaendelea vizuri.
Eh?
Ah, si hata wewe hata ile ring yako leo sikuoni. Nini ama maisha imekuchapa bwana.
Ah, we lazima tucheze chini, lazima tucheze chini kidogo. Wewe si unaelewa?
Eh.
Lazima tucheze chini kidogo alafu biz koje?
Ah, busy iko sawa, tuliongea na wewe vizuri. Kama unaweza kuja na zile zingine yenye ulisema.
Mhm. Ah, mi nilikwambia aje?
Mm.
Mi nilikwambia aje? Eh?
Ah.
Mi nilikwambia aje? Mi niko bado niko na watoto.
Eh? Ah.
Wacha nikwambie niko na watoto.
Mm.
Eh?
Mm.
Yaani Nilikuambia walikuwa watoto 100. Kwanza acha nikuulize. Umeongea na Sadik?
Ah, bado tulikuwa tunaongea na yeye masaa zingine kitu kama dakika 2 hivi kabla ukuje.
Aha. Aha.
Ya, tulikuwa tunaongea na yeye.
Sasa wacha nikuambie bana, Sadik sasa ndio yule msee.
Mm.
Eh?
Mm.
We, si uko unasema oh, mara unagwaya mara nini. Sadik sasa ndio yule msee, eh?
Aha.
Sadik amenishow busy iko sawa. Kila kitu iko set.
Habizi iko sawa. Kila kitu iko set.
Iko set kabisa.
Aha.
Unaona?
Mhm.
Ukishakuja unafika Tawa hapa Kisumu, tuko na safe room.
Mhm.
Tuko na watoto.
Mhm. Mhm.
Hapo tuko na watoto. Sasa Sadik ameniambia tusikuwe na ish ish.
Eh. Mm. Mhm.
Eh?
Mhm.
Pastor ni kama akuji, Eriko pia.
Mhm. Mm.
So mesema tupige tu kisisi sasa, eh?
Aha.
Kisisi.
Eh.
Ama wewe ni kama unaogopa bana.
Ah, mimi siwezi ogopa bwana. Mimi ni mwenye roho bwana. Nini mbaya na wewe?
Hebu ngoja ngoja, kuna mseni kama anapita. Sasa wewe kinifanye, unaona watoto kwanza, unaona hawa kwanza.
Oh. Mm.
Hawa ni masample.
Mhm.
Hawa ni masample nimekuletea hawa, eh?
Aha.
Unaona hawa? Hawa ni masample.
Eh. Eh.
Eh? Niko nao. Niko nao wengi.
Sasa uko na ngapi bwana? Nini?
Sahi nika Awe kwanza unaweza pata ngapi?
Mm.
Mimi unajua mimi ni bazuu ba.
Ah, unajua saa hii mimi nisapata 10 na wewe saa hii umekuja na mbili unasema kuna 50 ingine tena.
Hii ni sample. Hii ni sample, si ati ni 10.
Aha. Aha.
Sasa hizi mi wale kwa walisema wanataka so watoto 100.
Aha. Aha.
Niko na watoto 150 saa hii.
Saa hii. Sasa nikiongeza na zile zangu 10, saa itakuwa 160.
Eh, 160. Wewe unaweza pata tu 10 peke yake bana.
Unajua
Kwani hauko connected ama? Wewe si nilikwambia hii biz.
kuna mabezi. Mhm.
Ngoja, nilikwambia hii biz iko na pesa. Na ni kujituma.
Najua.
Unaona?
Mhm.
Sasa hata riski ama ni aje? Kwani mtoi?
Ah, sio ati mimi niko na uoga hata nini nini. Niko na deal zingine bado tunaendelea nayo. Eh? Hata watoi nitapata kuliko hata hizo 10.
Wewe pia unajua unakaa mjanja, unakaa kiruto ruto hivi lakini eh?
Eh? Niko na sio kuruto bana nini. Ah, sina kuuliza kuna mabezi zangu zingine. Ataniletea umpe tu hata siku 2 tu peke yake.
So, kenye nataka kufanya tumalize hii biz kwanza.
Mm? Mhm.
Eh? Biz tunaona tutaona sijui nani anapiga, inaweza kuwa ni Sadiki nani. Asi
Mm.
huyu ni mobilizer wangu fulani.
Ah.
Mobilizer wangu. Yaani wako busy imeiva nakwambia sasa hivi. Sasa Sadiki amesema
Aha.
kwanza barabara iko.
Direct.
Barabara iko.
Direct.
Yaani hakuna, yaani tukishaweka watoto kwa gari, eh?
Eh. Mm.
Hakuna kusimamishwa hadi Uganda.
Aha.
Huko tukishaingia sasa hapo ni home.
Eh.
Ah, Uganda tukiingia sasa ni home. Sasa that is the home.
Na hapa
Hapo sasa ukishaingia wewe ushapotea Kenya, wewe uko Uganda. Unaona?
na Mhm.
Hii biz tunapiga, hii biz ni biz ingine iko na pesa lakini ni kujituma.
Eh. Aha.
Una get?
Na get. Mhm.
So mimi nakupea watoto saa hii.
Mhm.
Are you ready?
Niko ready, niko ready.
Nakupea watoto saa hii.
Eh.
Watoto 150, uongeze na zako 10, 160.
Mhm. Kwe 160.
Eh.
Eh.
Sasa kama gari ni kubwa, fika hapo Kisiani.
Eh. Mhm.
Nipigie simu. Nipige simu, nipige simu, nipigie mwingine hapo simu, uchukue hata watoto 50.
Sasa tufanye. Eh. Mhm. Hebu ngoja kidogo basi.
Haya, pita Kisiani tena.
Hebu wacha nisike hii simu kwanza dakika kidogo.
Kama si ya bizi wachana nayo.
Ya, ni aje. Eh. Si ulisema utaniletea ngapi wewe? Si ulisema hata container uko nayo kubwa, umebeba nayo zingine hapo ndani. Sasa container inaweza beba kitu kama 15 hivi. Nini mbaya na wewe bwana? Si ufanye hiyo business iende haraka haraka bwana. Niongeze na zile yenye nilipata zile. Eh? Fanya tu basi haraka haraka basi. Nakupiga dakika 5 hivi unieleze basi. Ya. Sasa hii ni pia ni base.
Hiyo pia ni busy, hiyo pia ni busy ama?
Si nilikuuliza niko na base zingine bwana.
Sawa, tufanye hivi.
Eh.
Nakupea 150, fika Kisiani, kama unaweza chukua 50, uchukue 50.
Mhm.
Ukishapita Kisiani tena, before ufike, unaona hapa, unaona ukishapita Yala kidogo, Ugunja.
Mhm. Mm.
Ugunja kuna safe room. Hapo kuna watoto.
Mhm.
Hapo utapata watoto. Unaona?
Mm.
Mimi hadi niko na order ya kidney. Kuna jamaa wanataka kidney, 12 kidneys.
Mm.
Ha? Ndio hiyo mali.
Mhm.
Peleka, unafika tu hivi.
Mm.
Nakanjwa. Sasa wewe unaona ama unaona uzito?
Sasa tufanye hivi. Sasa tufanye hivi.
Ha?
Sasa umesema kuna business zingine pia tena za kidney.
Kuna ya kidney, kuna ya figo, unajua figo?
Afigo na joa.
Kuna ya figo, kuna ya hizo tu ndio niko na oda zao saa hii.
Aha.
12 kidneys na figo.
Aha.
Na ya watu ndio wanataka, watu tu.
Oh. Mm. Oh, ya watoi. Sasa tufanye hivi.
Ya watoi.
Wacha nichukue hizi mbili niongeze, niende niongeze na zile 10.
Sasa wewe usiogope, pastor na Eric hawajafika.
Saa.
So nataka tufanye hii kitu before wafike.
Oh.
Unajua ni wale wanakuanga masniper.
Ya haraka haraka wanaenda na vitu haraka haraka.
Unastukia tu washafika, unaona? Na walijua ni watoto 100 na sisi tunaenda na almost 200.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Oh, na hizi yangu bado haiwezi fika saa hii juu huyu jamaa vile alinipigia.
Yako 10 haifiki.
Ah ah, ona zile 10, zile 10 niko nayo already, eh?
Aha. Aha.
Niko nayo. Hizi hii yenye mimi nilikuwa napigia simu hii, eh? Ni zile yenye mimi nilikuwa nataka niongeze hapo, eh?
Ongeze kwa hii.
Kwa hii 10, eh?
Oh.
Alafu nipeleke tu mara moja tu hivi, eh?
Be tufanye na kinyiko sahi sasa.
Oh, tufanye na hii sasa, eh.
Juu Pastor na Eric wakikuja itakuwa noma. Sasa hii kamefanya juu chini ili wasifike.
Oh. Eh. Eh.
Sasa itabidi
Eh.
fanye chap chap chap.
Chap chap.
Sasa wewe fanya hivi, enda na sample.
Saa. What? Uh-huh. Fikiria bwana, nimefikiria ile story tulikuwa tunakuuliza ile besi yangu yenye alikuwa ananiletea zingine zile, eh?
Alikuwa anatoka.
Si yako tu hapo Mbaka, eh?
Oh, yule jamaa wa Mbaka.
Ule jamaa wa Mbaka, si nilikuuliza kuna zingine kwa container, eh?
Aha.
Saa
So, hebu
kuna pia kuna business ingine pia tena, eh?
inatoka wapi? Sio ya Ombaka.
Saa tufanye hivi, tufanye hivi kwanza, tufanye hii ya Mbaka kwanza, eh?
Aha.
Alafu tukishamaliza hii, eh? Tuchukue tu pamoja na zile
Na waende. So nipigie mwenye lori.
zenye pigia yeye, pigia yeye, pigia yeye tu haraka haraka, pigia yeye tu haraka haraka, pigia tu yeye haraka.
Pigie mwenye lori, si ndio? Yule jamaa wa lori.
Eh,
Ama nipigie chief kwanza. Unajua huyo chief wa area hatukuwa tumemalizana na yeye.
eh. Oh,
Juu kuna venye, but wacha nipigie msee wa lori kwanza.
apigie, mpigie, mpigie.
Yeah man. Inakuaje bana? Uko rada? Si iko kazi, iko kazi, iko kazi. Weka fuel, weka fuel. Sio huko wewe unakuja huku size za Hero. Ni base zingine. Umesema ni wapi? Umesema ni wapi?
Ombaka, Ombaka bana, Ombaka.
Ombaka. Wewe unafika Hero, uliza hata msee, mimi sitaki nionekane hiyo area. Wewe uliza tu msee Ombaka ni wapi, alafu ukifika utanipata huko ndani. Kuja kuja teketeke. Sawa. Sawa, huyo mjamaa anakuja.
Eh.
Sasa wacha nipigie chief. Wacha nipigie area chief.
Ampigie, mpigie, mpigie. Lazima umpigie chief pia.
Watoto 50 hatuwezi, unajua kuna venye tulikuwa tumeingia deal. Atasikia ati nimechukua watoto 50. Mkubwa. Nakuaje? Salama. Sasa si ile nilikuwa nakwambia si ni leo, ni leo saa hii. Sasa wacha tu kidogo tu hivi naona venye na doctor kitu sawa. Sawa, wanachukuliwa saa hii, saa hii. Mimi si unajua nikipiga simu inaenda. Hizo za huko mbele wewe achia sisi, wewe hizo tuachie. Wewe yako ni hapa maeria tu. Sawa. Sawa, sawa chief pia.
Ako ready.
Chief amesema ana noma. Hii shamba lizana na chief.
Oh,
Imezana na chief.
wacha nipigie hii, wacha nipigie huyu boss wa nini.
Wewe sasa
Unajua hii business pia lazima tusikane na wale watu wali. Eh?
Karao pia, pigia karao, pigia karao, pigia karao.
Eh, karao. Yeah.
Pigia karao teke teke.
Mm.
Unajua kina Eric wanafaa kufika anytime.
Wacha nipigie OCS basi.
Na wapate kama hao wa Ombaka pia wameenda.
Wacha, hebu ngoja nipigie nini? Nipigie OCS kwanza.
Pigie, pigie teke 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 teke. Teke teke.
Ah, hello boss. Ah, niko sawa, niko salama. Labda wewe. Eh.
Sasa tufanye hivi, eh?
Teke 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 teke.
Kuna business nyingine ile tulikuwa tunakuuliza zile, eh? Kuna lori, ile lori iko tu hapo kwa barabara already, ashafika tu karibu, eh? Sasa mnaweza wacha apite tu, si unajua tutakutana wewe sasa zile, eh?
Tukaie, tukaie.
Haraka haraka tu bas boss. Yeah. Kuna shida hapo, hiyo mambo itaenda tu swali. Eh. Ah, sawa sawa.
Cha cha cha.
Ah, ongea tu na hao watu wako basi. Yeah, sawa.
Amesema
Ah, boss amesema hiyo business itaenda tu swali.
iko sawa. So kenye tufanye sasa, kenye nataka unajua, ukaona deal na mtu kaka Karao.
Eh.
Yake kwanza huwa inatangulia.
Asi ulisikia niliuliza yeye asikuwe na wasiwasi. Niko na hiyo, niko nayo.
So sasa tufanye, wacha afike Ombaka, afike Ombaka.
Eh. Eh.
Ananipata huko.
Na oh, atakupata wewe huko.
Si ni ile base ulisema?
Eh.
Wewe ukishafanya mobilization wewe sasa ufai kufika huko.
Sasa usikuwe na wasiwasi. Wacha tu bado nafikiria kitu kingine hapa. Ile business tulikuwa tunaongea na wewe zile. Unajua ile business ya macho bwana.
Ulisema kuna jamaa anataka macho bwana.
Macho bwana. Ile macho bwana.
Basi macho hata hizi si ni macho bwana.
Eh? Hata bongo niko nayo, niko na nini pia ya bongo.
Unataka hadi ya brain.
Yeah. Hata bongo niko na business ya bongo bwana.
Mayo mayo. Sasa hiyo ni busy. Hiyo ni busy.
Eh?
Sasa kenye
Eh.
itabidi tufanye kwa mjanja.
Eh. Ah, mimi niko sawa. Ama unaona niko na uoga ingine.
Juu kuna specifically wenye tunawapeleka pale.
Unajua usaniuliza kuna maswali zingine unaniuliza kaa niko na uoga. Na mimi ni mtu niko na roho bwana.
Si una uoga, wewe hata venye nakuona. Unajua tangu anze kuvaa madenim bana,
Eh? Ah, sasa niko chonjo. Sasa niko chonjo.
Huwezi uzana?
Ah, au uwezi, hata wewe huwezi nikuuza, huwezi kuniuza sasa hivi.
Azia. Sasa tufanye hivi.
Mm.
Kama ni macho, kuna wenye tumewafanyia eye test.
Eh.
Specifically tunawapeleka huko. Hao watoto tunawapeleka huko specifically waenda kung'olewa macho huko.
Nakusikia. Mm. Mhm. Uh-huh.
Unaona?
Eh.
Hiyo ni si tukowapea tunapea hao wenye wanataka walete pesa, si tunaishia.
Unajua hii business ya macho kuna yani haendi hivyo juu unajua kuna nini hizi container ndogo ndogo hizi za light light hizi, eh?
Basi ni pesa yake, pesa yake ni poa.
Na ukisaa weka hata macho kaa 20 tu hapo ndani, eh? Unaweka ikuwe na ice ndani, eh, eh?
Unaona preserve. Ah, sasa sisi hiyo sio issue yetu, hiyo sio issue yetu.
Alafu unajua eh,
Issue yetu ni tunapeleka watoto hata wakuwe hata 2,000 wachague kama ni nini wanang'oa wang'oe, hata kama hata wakipenda wakae huko kama watoto wao wakiuza hata kama nini for adoption, not our business.
eh. Ah, ah, sikia sikia,
Sisi tunamalizana nayo hapa.
Hii kitu itaenda na chopa bwana. Hii business ya macho inaenda na chopa. Sasa nini mbaya na wewe?
Okay, ukishajua venye itaenda, mimi sina shida.
Si usikie kwanza. Saa wanataka tu, hataki tu mtu wenye ako mzima tu, hata hizi watoto aende huko kaa ako mzima.
Sasa wanang'olewa yani,
Wanang'olea tu, tunang'olea tu hapa alafu tunaweka kwa hizo container hizi zingine ndogo ndogo na tunaenda.
sasa sio ni do ingine, hiyo ni do ingine, unless wakikubali tuwapelekee watoto waende wachukue macho, wachukue miguu, wachukue hata vichwa, wapotee nayo.
Eh, eh.
Sisi hiyo sio business yetu hiyo, hatutapiga hii kitu for long.
Hii kitu itaenda, yani ni kama ah, bwana.
We Benz, tufanye hivi, nimekwambia akina Eric na Pastor wanafaa kufika, na wako wamefika.
Mm, mm, mm. Sawa, kaa bado wajafika, tufanye hii kwanza, ile kwanza iendelee, si ndio?
Aha. Si hii 150 one, plus 10 plus 50 hiyo ni 210.
Eh? Aha, aha, aha.
So 210 watoto 210 wanafaa kufika leo Uganda.
Sasa fanya hivi, fanya hivi.
Eh.
Si umesema gari iko tu,
Gari inakuja saa hii, jamaa anatoka karibu, anapita Nyamasaria, anapita Nyamasaria.
mpigie usikie ako wapi, asafika wapi. Mm? Mpigie. Nini mbaya?
Yey,
Ah, yes. Hello bwana.
oh, unaingia?
Ah, niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Oh, sawa sawa sawa. Wewe fika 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 teke teke bana.
Ah,
Akina chief nini nini hakuna issue.
ah, fanya tu hivyo, fanya tu hivyo, fanya tu hivyo haraka, fanya tu hivyo.
Eh. Sawa, wewe kuja teke teke teke.
Usikuwe na wasiwasi, ile kitu iko sawa.
Wewe mjamaa,
Ya, fanya tu haraka haraka bana, hiyo business iende.
wewe mjamaa shafika hadi.
Asafika.
Eh, sasa wewe kenye ufanye, enda na hawa.
Mm.
Eh?
Mhm.
Si unajua venye hapo penye utawasunda unajua kila kitu. Sasa mimi naenda kuorganize hao mpaka 50, sawa?
Ah, mimi najua. Mimi najua.
Enda na hawa.
Mm.
Mimi niende hivi, niende ni organize hiyo ya Ombaka, sawa?
Ah.
Tukutane wapi jioni?
John, si Unajua tu ile Lakeside.
Eh. Tukutane Lakeside, sawa?
Lakeside.
Enda nao, enda nao.
Sawa. We nini? Sasa we sisi tuko tu friends. Sawa, unasikia? Sawa, tuende tu, sio ati unaenda mahali yenye wewe hujui hata nini. Sasa